Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa OG Mchaga kutoka Wasafi Digital. Bwana, leo tumepata nafasi ya kuwa na ndugu yetu bwana TWAAH Mabantu, na pengine unaweza kuwa unajiuliza mbona leo yuko mwenyewe, atatupa majibu kwa sababu tumezoea kuona wawili actually, kwa sababu ni kundi na most of the time wanakuwa wanatembea pamoja. Leo yuko mwenyewe, kwa hiyo atatupa majibu na vitu kama hizo. Kabla tujaendelea mbele, shout out to Winnie Princess ambao wanasababisha mchongo unaenda vyema, au sio bwana? Tunaua interview makali hivi nini, so maisha yanaendelea mbele. Tuko na ndugu yetu. Bwana, inakuwaje baba?
Alhamdulillah bro.
Uko poa?
Niko poa, mshukuru Allah, niko safi.
Bwana, kwanza pole sana kwa tatizo ambalo lilikukuta.
Da, mshukuru Mungu, shukrani sana bro Mchaga.
By the way, unaendeleaje?
Sasa hivi namshukuru Mungu. Niko fresh kabisa kama unavyoniona. Na nafikiri ni mtu ambaye tunawasiliana sana kwenye siku mbili tatu hizi. Na kila chochote na vyovyote tunavyojisikia na tunajaribu kushare. So mpaka tumekutana hapa ni ikiwa namaanisha kwamba niko salama na naendelea na kazi zangu kama kawaida. That's why nipo hapa.
Mu yuko wapi Mu?
Sasa kwa eneo ulilonikuta nafikiri unaelewa. Sasa kumkuta yeye kabisa bro.
Au sio? Amshiagi hizo mambo, amshiagi nani?
Unajua jana tulikuwa Kigamboni kwa Godfather. Ni father yetu, mtu ambaye tunafikiri mnamjua. So Godfather ni father wetu.
Godfather Director.
Kwenye nyimbo zetu kama ukisikia tu kile nyimbo kiita Godfather. Yes, tulikuwa huko, tulikuwa tuna baadhi ya kikao fulani hivi cha kazi. So tulirudi hapa usiku, yani usiku sana. Pia macho yangu, jicho yangu la kulia bado haliko vizuri. So nirudi usiku sana, nikasema mpaka nirudi kwangu kwa sababu kwangu ni mbali. Inaweza kanisumbua, so nikaona bora leo nikute eneo hilo nilikuta.
Ili uchinje mapema.
Nauma.
Sawa, pole ndugu yangu. Moja kati ya vitu ambavyo watu watamani sana kujua leo kutoka kwako ni kuhusiana na jambo ambalo lilikutokea by the way, kwa sababu watu wengi waliliona na binafsi mimi nikupe pole sana. Kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao tulishare tatizo lako na ukanielezea tofauti na watu wengine ambao waliweza kuichukulia. Baada ya tatizo kutokea, kila mtu alichukulia namna ambavyo aliweza kuchukulia na kila mtu alizungumza ya kwake. Ukweli unaofahamu wewe, au sio bwana? Kwa sababu ndio mhusika, ndio jambo lilokukuta. Tunatamani kufahamu tatizo lilikuwa ni nini? Ulikuwa unaumwa, kuna element yoyote uliona ya kutokuwa sawa before haujapanda stejini? Tatizo hasa ni nini?
Cha kwanza kabisa, kama nilivyokuambia, mabantu ni wachache sana. Asilimia kubwa ya mabantu huenda kukawa kuna watu nyuma, ila nguvu kubwa ya mabantu inatokana na Twa mwenyewe pamoja na Mu, au sio? So huenda tukawa tuna nguvu ndogo sana ya kuaminisha ulimwengu kwenye kitu chochote kile. So mimi nakumbuka wiki ilo, achana na wiki hii na wiki iliyopita nilipata matatizo, wiki nyuma Alhamisi ya wiki iliyopita hiyo, ukiacha nilipata matatizo. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kucheza mpira sana sana sana. So kuna academies, sijui ni viwanja tunalipia kwa maybe kwa dakika 60 ni 100,000. Tunaendaga sana na brother Eddie Santos, nafikiri ni sehemu pana US. Kwa, na kina Aba na watu tofauti tofauti, watu maarufu maarufu kina Mbosso, yes. So hiyo siku nilienda mimi na watu, baadhi ya watu wengine ambao sio maarufu kidogo, kina director Majagi na watu wengine. So tulivyoenda kucheza mpira, akati naanza tu kufanya warm up, kipa kwenye kurusha mpira, bahati mbaya alinirushia mpira wa uso. Unajua zile? Nikachukua maji nikanawa ile kawaida, nikaacha. Nikawa fresh. Baada ya warm up tukaendelea kucheza mpira. Karibia na dakika, tulivyomaliza dakika ze 60 tukaongeza 30, tulihisi bado tuna hamu ya kuendelea. Kabla dakika hazijaanza, hawezi kuamini kipa yule yule tena. Baada ya kupiga mpira sili kwaje kwaje, sikuona ule mpira alifanya fanyaje, ile mpira hawezi kuamini kuja kunipiga puani pamoja, yani ukanigonga tena usoni. Kwa hiyo baada ya kunigonga mpira usoni, nikaa nimedondoka chini, natoka na damu puani pamoja na jicho moja likawa linauma sana. Yaani linauma sana. Bahati nzuri ile sehemu ambayo tunaocheza mpira na pale tunapofanyaga mazoezi, ni watu ambao kidogo wapo Wako proper na nini zao, yani huduma ya kwanza ya vitu kama hivyo vipo. So na baada ya kupata ile tatizo alikuja faster pale mtu wa first aid akanifanyia ile huduma ya kwanza. Baada hapo nikahisi niko sawa, nikachukua tumaani kwenye gari yangu nikavaa, then nika drive kurudi nyumbani. Basi fresh. Kuamka kesho yake sasa kwa sababu nilichelewa sana kuamka, niliamka kama kwenye saa 6 saa 7. Kwenye kutoka nje hivi, yani nimetoka tu pale sebeni, jicho likanauma sana, yani linauma sana. Na kichwa kika kinauma. Nikaona tu ni hali ya kawaida kwa sababu ya jana nili kwenye mpira. Alafu pia ishawahi kunitokeaga before, nishawahi kupigwa na mpira, alinipiga tena kuna msanii mwenzangu pale pale, kwa sababu nisema mambo tunafanya, yani tunafanya sana mazoezi kwa muda mrefu. Nika siku ni, yani baada nilivyotoka sebleni mwanga ukawa unaniuma, yani macho yananiuma sana. Nikamtuma mdogo wangu yule pale ambaye naishi naye, nikamwambia kanichukulie dawa tu za maumivu ili niweze kuwa sawa. Basi nikatumia zile dawa za maumivu nikawa sawa kabisa. Hii ilikuwa Ijumaa, ambayo Jumatatu, wiki inayofuata bidi nisafiri nielekee Serengeti, ambayo nilikuwa na show, Mabantu tuna show Serengeti ambayo Ijumaa, then Jumamosi tulikuwa tuna show Dar es Salaam ambayo ile. So swala la jicho sikulichukulia serious, na kichwa nikachukulia kama swala la mpira tu, lishai kunitokea before, naweza nikawa sawa. Nikatoka pale, baada ya kwa sababu siku ilikuwa imeisha vizuri tu mpaka jioni nikawa niko sawa baada ya kula zile dawa. Kesho yake nikahisi niko sawa, ila jicho likawa bado linauma, ila sichukulii ile serious. Jumanne usiku sisi ndo tukaanza safari, kwa sababu Serengeti tunapajua ni mbali sana. So Jumanne sisi tulianza safari. Tumeanza safari ile sasa siku ya safari ile ambayo usiku, kuanzia usiku ile nika siku sawa. Ila nikasimama na noma kwa sababu juzi nilitumia tu dawa za nini hizi za, nikachukua tena dawa za maumivu nikameza. Safari nzima mpaka nafika sijui sehemu gani ile sehemu ya kula, nikanahisi niko na nguvu, ni fresh fresh fresh. Baada ya pale kuingia tena kwenye gari, hali ikaanza kuchange tena kidogo. Kadri safari ilivyoendelea hali ikaanza kuwa mbaya. Nilipofika kule, nilipofika eneo la tukio, kwa sababu tulifika Alhamis alfajiri, au sio? Nilipofika ile Serengeti sasa, nikamwambia brother yetu fulani anaitwa brother Sam kwamba brother, mimi hali iko mbaya, na watu wote wakawa wananiona kabisa mada kana hali yake iko sio nzuri. Nikachukuliwa na brother Sam kwa sababu na pia ujue uchovu wa safari, kwa sababu ujue tulitoka Jumanne huku usiku, tumefika kule jifikiria Alhamis alfajiri. Brother Sam alipofika tu asubuhi vile, mimi sikulala, wengine wote wakaenda kulala, mimi sikupata nini, tukaenda kutafuta hospitali. So kila hospitali ambayo tulikuwa tunaitafuta ambayo inaweza kunisaidia tatizo langu, kwa sababu nika kama sasa jicho linaleta kama kipanda uso, kichwa kinauma, tukawa tumekosa ile huduma. Kwa hiyo tulichofanya pia ika haina budi tena kutumia zile tu dawa za maumivu ili tuweze kumaliza ile swala, then tukisharudi Dar es Salaam tutaweza kulifanyaje, kulifuatilia kwa ukubwa zaidi. Basi mimi nikajikaza na dawa hizo za maumivu. Kuna dawa ambayo nikitumia kama sasa hivi baada ya masaa 4 3 nakuwa sawa. After hapo ikikata na hali inakuwa narudi tena. Yani nilikuwa sitaki mwanga kabisa, ni mwanga yani sitoki nje, si enjoy. Basi baada ya hapo, baada ya siku ile ya show, yani siku ya usiku wa show ile ya Ijumaa, mimi sikuficha bro, sikuwa sawa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya show ile salama, na kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu sababu mapokezi yalikuwa makubwa sana sana. Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza, yani show ilikuwa mitika mapema sana, yani mpaka saa 5 kila kitu kilikuwa kimeenda sawa. So tuliperform mapema sana, yani mpaka saa 7 nilikuwa show tushamaliza. Mimi nikarudi hotelini nika nimepumzika, nimelala, yani sitaki kusikia kitu chochote, nika nimezidiwa. So kesho yake inabidi ndio Jumamosi inabidi nirudi Dar es Salaam kwa ajili ya show ya Nandy. So ikabidi tutoke pale na ile ile basi yetu tour, kwa sababu tuliondoka na basi tour. Itupeleke sisi, mimi na mwenzangu na manager paka Mwanza. Then sisi tuchukue flight tuweze kuja Dar es Salaam. Ehe. So sisi tulivyofika paka tunavotoka pale kwenye tunatoka Serengeti paka tunarudi tunafika Mwanza, mimi kiukweli hali yangu ni mbaya sana. Siumwi mwili ila yani kukata kichwa kwenda huku juu, yani ninaumwa, yani naona kama yani nakufa, unajua zile, yani kichwa kipo sawa. So ndege ilibidi tupate ndege mapema tu ya saa 7. Ila tulipofika pale kuna mambo akawa mengi mengi, ndege ikapatikana ndege saa ngapi? Ya saa 3 usiku.
Usiku, okay?
Usiku. Na mimi kitu ambacho nilikuwa sikitaki, kitu ambacho kinanitesa ni mwanga.
Yani mwanga ni swala ambalo lilikuwa linanitesa sana. Muda wote nilikuwa nimevaa miwani na barakoa, nilikuwa nipo hivyo tu muda wote, ni kama mtu ambaye yani sielewi. So tumekaa pale airport muda wote, ni kuanzia saa, so tulifika pale kama muda saa ngapi hivi, tuliwaambia ndege ime nini, tukaenda sehemu Mwanza kule, tukaenda sehemu ya kula tukapata msosi. Baada hapo tukaelekea airport pale muda saa 12. Tukafanya utaratibu wote wa kunini ndani mle, tukaenda kukaa sehemu ya kusubiria kule. Mimi nimekaa pale sipo sawa, siko sawa, siko safi, pia dawa zikawa zimeniishia. Kwa hiyo nikamwambia Mo akanichukulia dawa za maumivu tena mle mle ndani, akanichukulia nikameza. Hawezi kuamini, kuanzia hapo dawa za maumivu zikawa tena hazifanyi kazi. Nimemeza dawa zile, tumeingia kwenye ndege, na ndege afu nikaona kama yule rubani sijui ndo nani, anaona kama kanifanyia makusudi, zile taa zilikuwa hajazifanyaje za ndani mle. Unajua ndege kiasi taa zinabidi zizimwe, ila kuna taa zilikuwa bado ziko on. Kwa hiyo sasa nikaa siwezi, yani muda wote nimekaa hivi. Nikisema niamke kwa sababu mtu hawezi kukaa useme inama hivi tu muda wote. Nikiinuka tu, nimevaa miwani ila nikiinuka tu macho ni yana, yani kwenye macho ninaumia, natoa, yani natoka machozi, natoka machozi. Nimeenda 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 mpaka namshukuru Mwenyezi Mungu nafika pale ya nani airport Dar es Salaam, nikaforce nikachukua dawa, nimemeza dawa, naingia kwenye ndege, ila nimefika airport nikameza tena. Nikachukua, tulifika pale kwa sababu mtu manager alikuwa yeye hakufanikiwa kusafiri pale mwanzo, tulimwacha Mwanza. Kwa hiyo sisi kuna mtu ambaye ilibidi akachukue gari nyumbani then atupokee, alikuwa hajafanyaje hata nyumbani hajafanyaje hajafika. Tukafanya utaratibu pale wa kupata usafiri. Nikameza utaratibu kwanza wa kupata dawa za maumivu, sababu ilipiga huo inabidi tuende kwa Nandi.
Na hela mshakula.
Ushaelewa? Tukapata zile dawa, nikapata dawa za maumivu, nikaingia kwenye nini, nilipofika nyumbani kwanza, cha kwanza kabisa hiyo saa ngapi ujue? Saa inaelekea saa 6, afu muda tusio kuperform ni saa 7:30. Ila nilipofika nyumbani nikaomba kwanza nilale kwanza. Nikalala kidogo, nimelala nimelala nimelala. Nimekuja kuamka pale, Mungu anakuja kuniamsha kwamba muda tayari, inabidi tuondoke. Mu hajui ku drive, mimi ndo inabidi ni drive. Na madancers wetu walikuwa washafika eneo la tukio. Kwa hiyo mimi nilichofanya pale nikawa aina jinsi kuwasha gari na kuelekea wapi? Kuelekea kwenye show. Naendesha hivi muda wote, yani bado naumia, yani maumivu kidogo yamekata toka nilale, ila bado naumia. Mungu anauliza, ndugu yangu utaweza kuperform kweli? Na mimi niko fresh, naweza nikaperform fresh. Ila huwezi kuamini nimefika kwenye eneo la show, eneo la tukio. Nilikuta ile vibe la watu sio namna ya oya, nikajiona sasa na mimi sterling niko fresh. Na unajua mimi, unajua msanii wote ukienda kwenye sehemu la tukio kama hilo, ukiona wenzako wanaua wanafanya show vizuri, automatically hata mwenyewe pia utakuwa una wish la mimi nini, unajua zile zamu yangu ifike niondoke na kijiji changu. So navukutana na wasanii wenzangu na fly, unajua zile kupiga story, tunafanya hichi, tunafanya hichi, tunafanya hichi. Paka unaponikutia tena muda wa kuperform, au sio? Muda wa kuperform. Nafikiri unaelewa nini la stejini, ma light na mambo mengine mengine. Kwa hiyo napanda stage, yani mpaka na muda napanda stejini niko fresh, namwambia Mo ingia upandia kule, mimi napandia huku. Nikapanda fresh. Sasa naingia stejini, ile naingia stejini ile pap, nimeingia na vibe langu lote. Ile baba ile naingia tu. Ile kuna taa moja ilizunguka ile kama unajua zile za kufanya ikazunguka baba ikaja kunipiga machoni. Kwa hiyo ile nimeingia pap, nikakutana moja kwa moja uso. Mmoja nikaanza nikatulia. Yaani vibe ni winga lao mmoja nikatulia kwanza. Mwenye nikawa slow kwenye kuperform, nikawa yani na perform ni kama sipo kwenye mchezo. Sababu taa zikaishani ile mkubwa ishanivuruga. Kwa sasa kila nikigeuka huku nakutana na light, huku nakutana na light, huku nakutana na light na light. Nimeperform nyimbo ya kwanza, nikaja nikaperform nyimbo ya pili ambayo nakesha. Ila sasa nasemaje kwamba verse yangu inaisha, mimi nikisema hapa niendelee niwe na perform kama, kwa sababu mara nyingi huwa kwenye perform na kuwa na nini sana. Nikasema hapa nikiendelea mimi kukaa huko mbele nitazidi kufanyaje? Hizi stars zitazidi kuniharibu. So wale mtegee Mua akae yeye azidi kuperform verse zake. Sasa mimi nitakuwa na mtu ambaye kupiga piga tu backup kuliko kusema nishuke kabisa. Basi bro, ile nasema tu nigeuke nyuma zile, yani nigeuke nyuma nitafute balance. Bro, nadondoka chini. Ubaya wake sasa. Ila nadondoka chini. Na unajua kabisa, mimi unajua mimi nimedondoka chini ujue. Naweza yani najielewa, yani sio kama nimezimia, mimi sikuzimia. Yani nimedondoka chini. Na nasema kabisa mimi sinaweza naweza, yani mimi nimedondoka chini. Kwa hiyo yani sasa niamke, unajua zile nifanyaje? Yani nikia nikijaribu sana nitumie nguvu yangu labda kuamka, najikuta nashindwa. Mpaka mimi nasema, mimi unajua ni mimi ujue huyo. Kile nikijaribu kunini nashindwa. Oh, mpaka ndo nakuja naikuta nimetolewa pale, au sio?
Nilivyotolewa pale nikapelekwa sehemu, watu wakanipepea pepea. Baada hapo ndo najikuta nimeingizwa kwenye ambulance. Kiukweli kabisa toka nilivyoingia kwenye ambulance pale, nimekuja nilivyoingia pale ndani ya ambulance na kuja kuelewa nimefikishwa pale Kairuki. Ushaelewa? Yaani pale chochote pale sasa nikasielewi, ni kila kitu kikawa off, yani sielewi chochote mpaka nafika Karaoke.
Kairuki.
Kairuki eh? Samahani. Okay, nimefika pale ndo Kariuki sijui Kairuki.
Kairuki.
Kairuki. Nikapokewa pale na madaktari, nikapelekwa kwenye vyumba vyao, wakajaribu kunifuatilia. Sasa wakawa wanauliza vipi amekula? Sasa unajua toka tule saa 10 na ngapi? Ilikuwa saa 11 ile Mwanza, niko paka muda huo sijala, nafikiri ushanielewa pesa langu nilivyokuhadisia. Amekula, akaambia huyu mshakula ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 11, na hapo before ya nini?
Saa 11.
Before ya safari, kwa sababu tumetoka kula alfajiri nilikuwa sijagusa chochote. Kwa hiyo amekula na mabraza pale akawa anajaribu kuwaelekeza madokta. Sasa madokta nao pia wakawa wananichoma sindano nyingi. Sasa yani kama wakawa hajui nini tatizo sasa. Tatizo vipi? Hii shai kumtokea before sio nini? Sasa maana anachoma sindano hii, maana anachoma sindano zika kama yani naona zinazidi kuwa nyingi. Sasa kadri unavyozidi kunichoma sindano na kunazidi kuvurugwa kwa sababu na kwa juu yani naona kama mwingine anasema corona, mwingine anasema hiyo, anasema madaktari mbona wananivuruga? Hao wenyewe mbona kama haelewi mimi nauma nini, unajua zile. Kwa hiyo kile kile naona sielewi. Alafu pia tulichelewesha sana kuperform. Unajua pia sisi tumeperform tumeingia saa 9 sijui ndo tumeingia kuperform. Kwa hiyo pia madaktari kama akawa anashindwa kufanyaje?
Kujua ugonjwa ni nini?
Kuelewa wanataka sio nipige nini x-ray kwenye kichwa sijui sio nafanya. Kwa nikaona mbona kama madaktari nao pia wanafanyaje wananivuruga. Pia kuna kauli kiukweli kabisa naongea kutoka moyoni. Asema nisiongee kwa sababu pia wanafanya kazi.
Sema tu, sema.
No, siwezi.
Sema tu, sema tu.
Hapana. Umeona kuna baadhi ya vitu tu vilikuwa vinaongeleka ambavyo huenda kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua labda siwezi kuvisikia, ila mimi nilikuwa navisikia ambavyo vilikuwa si wahudumu ambavyo nikaona kabisa mimi hapa inaweza ikawa sio unyama sana. Ushansoma?
Anasema umepigwa kipapai ni?
Hapana. No, mimi ni hali nafikiri paka hapo nilipokuelekeza paka hapo unaona kabisa ni hali ya kiafya. Hakuna swala lolote la sijawahi kuamini kwenye maswala. So baada hapo mimi nikanaomba sasa, jamani naombeni mimi nifanyaje nitolewe ili eneo. Unajua zile kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea muda wote nasukumizwa na kile kinini kwenye kile kiti. Kwa hiyo wakanasema oh, wana force hatuwezi kunini sijui mambo bado hali yako nini. Ila sasa naona kama mimi sasa nyinyi pia mimi siwaelewi, unajua zile huku na huku na huku, hawezi kuamini nilivyotolewa pale. Nikaforce paka saa wakawataka au kukubali kutoka pale, umekuja kuniruhusu pale nitoke ni saa 12 alfajiri. Kwa hiyo pale ndo nikatolewa pale na ndugu zangu akina Mungu, kwa sababu hakuna mtu yote alikuja kiukweli zaidi ya ndugu zangu tu ambao wa timu yangu. Nikachukuliwa mimi pale nikapelekwa wapi? Nikapelekwa nyumbani, au sio saa 12 ile. Nilifika nyumbani kwangu, kafika pale nyumbani, Mu baada pale alivyoona nimefika nyumbani akaniambia vipi nibaki au naweza nikamwambia ndugu yangu kama una ratiba zako nyingi, kwa sababu pia alikuwa ndio yupo kwenye, alikuwa kwenye harakati ya kufungua ofisi yake KQ.
KKQ restaurant.
Yeah. Kwa nikamwambia kama unaweza kwenda kuendelea tu, nenda kaendelee. Then mimi nitakapokuwa na chochote, nikisi kuna chochote, kuna vijana hapa watakufanyaje, watakutaarifu. So mimi nimebaki pale nyumbani, nimelala, nikaamka, baadaye ninapokuja kuamka najiona kihali sasa niko sawa. Unajua zile, nikaagiza chakula, nikala chakula fresh fresh fresh. Siku hiyo nimeisha vizuri. Kesho yake sasa nika natamani hata kutoka, yani nitoke tu, mimi najua niko sawa. Ijapokuwa sasa nikiingia kwenye mtandao kuna kila mtu anaongea ile anaongea ile. Sasa nikamwambia jamani mbona mambo yamekuwa hivi? Nikanatamani sasa, nikanaogopa sasa naweza jamani naweza nikatoka nje. Afu nikaona na watu nikaona oh dogo mbona yule sikadondoka huyu, unajua? Ila mwisho siku nikaona au ya maisha yangu. Kwa hiyo mtu haezi akasema sababu labda sasa alitaka ndio nikae miaka 100 ndani. Kwa mwisho siku mimi nikatoka pale, nakumbuka hiyo siku, yani baada ya tukio leo, kesho nika fresh, kesho kutwa nikatoka. Nakumbuka nini yangu ya kwanza kabisa nilielekea kwa Gachi. Nilielekea kwa Gachi kwa sababu Gachi ni mtu ambaye alikuwa na stress sana. Nikaenda kwa Gachi, pia kuna issue fulani hivi ya mtu wa nje ilibidi tuimalize. Kuna ilikuwa inahitajika kauli yangu. Nikasema kwa mimi sasa mazoezi naenda kuwafanyia kwa Gachi. Kwa nikaenda kwa Gachi pale tukaongea ongea, japokuwa kuna baadhi ya watu tukakutana nao pale, tukajaribu kuongea ongea. Baada ya hapo mimi niko fresh. Kasha gari yangu nikarudi nyumbani. Bwana Ile kutoka sasa pale, ile kitone cha siku ni kutoka ule muda kwenda kwa Gachi. Nilivyorudi nyumbani, si nilikuwa fresh siku hizo mbili. Nilivyorudi nyumbani ile hali bro ilirudi zaidi ya mara, yani mara zote. Brother, usiku wake sikulala, kichwa kika kinaniuma sana. Yani kichwa kika kinaniuma sana, jicho kinaniuma sana. Unajua zile, nikampigia simu usiku leo, nikamwambia ndugu yangu, kwa sababu hapa nimevumilia mbele mpaka saa 12, saa 11. Nikampigia simu nikamwambia ndugu yangu nakuomba, kwa sababu nimempigia simu akapokea, nimempigia simu apokee, kaja kunicheki yeye saa 12, akamwambia vipi? Nikamwambia ndugu yangu nakuomba kitu kimoja. Kama unaweza kumpata mtu yote ambaye anaweza aka drive, kwa sababu mimi na Mungu hatukai mbali sana, tunakaa eneo moja, sema tunakaa yani labda niseme hii maybe tupo labda Sinza, tunakaa Sinza ila sehemu tofauti. Nikamwambia kama unaweza kumpata dereva wote atuchukue mniwaishe hospitali. Kwa hiyo akaforce anavyojua, akaja na driver, wakanichukua wakanipeleka Muhimbili. Kama nilikwambia, hiyo siku bro sikuwa sawa. Yaani sikuwa sawa. By the way, shout out sana kwa nimtaje tu brother Bidazen, ni mtu ambaye kiukweli kabisa kwenye toka anapata tatizo mpaka yani mpaka hii leo ni mtu ambaye alikuwa bega na bega kwa bega na mimi. Nikielekea Muhimbili kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alikuwa anashauri sana, mpeleke Muhimbili, unajua zile. Nikapeleka Muhimbili. Muhimbili huku na huku, huku na huku, akanipeleka sehemu ya macho. Umeona kwenye tatizo sana ndio ilikuwa sehemu swala nini? Mambo yote yalikuwa yanatokea kutokana na nini? Na jicho. Siwezi nikaelezea, mimi sio daktari, ila kwa wenyewe wamenipeka kwenye mambo yao, si nifanye hivi, niangalie nini, si nifanye nini. Wakanajua kabisa huu tatizo kubwa wote ni limetokana na jicho. Ndio wakaanza sasa mifumo, sio kufanyaje, ndio maana baba imetokea hichi, imetokea hichi, imetokea hichi. So hali nzuri, yani swala zima la yangu kutokea kwa madaktari wa Muhimbili walichoniambia ilitokana na swala langu la macho. Yes, na mpaka sasa hivi umeona hata nikinini jicho langu liko sawa. Una jekundu kabisa, linauma bado, sipo kwenye, yani sipo kwenye sawa, ila namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea na dozi na namshukuru na imani mpaka nilipofikia Mungu atanifanyia pesa nitakuwa tu sawa. Yes brother.
Ai bwana, pole sana, ni mambo mengi sana umetuelezea. Kila mtu alizungumza lake kama ambavyo mimi naweza kusema. Wengine walisema madogo amekuja kutafuta kiki hawa, unajua na vitu kama hivyo. Mtu kama Baba Levo tulisikia alizungumza vijana wamekuja kutafuta kiki na vitu kama hivyo na nini na nini. Ile wewe ulichukuliaje? Ulipokea vipi?
Cha kwanza kabisa kiukweli kabisa, mimi niliumia sana. Kwa nini niliumia? Eneo ambalo niliyopata tatizo ni eneo ambalo kulikuwa si laumu, ila niliumia kwa sababu mimi si binadamu na moyo pia sio peke yangu, hata timu yangu nzima ina feel, ina mioyo. Mimi nilipata tatizo eneo la tukio, au sio?
Ambapo kulikuwa kuna wasanii wenzako.
Ambapo kuna wasanii wenzangu na au kina Baba Levo na watu wengine wote walikuwepo, au sio? Nilipopata tatizo, baadhi ya watu walikuja, walinisaidia mpaka napelekwa kwenye ambulance, au sio? Kiukweli kabisa mtu kama Baba Levo huenda si laumu, ila ningetamani ni brother yangu, huenda ni brother yangu, huenda pia kwa miaka yake sasa sijui anaweza pia hata kanizaa, mimi ni mdogo sana. Kiuzazi ilibidi aje, au sio, eneo la tukio. Si nimedondoka, asinichukue tu pale kama msanii mwenzake, anichukue pia kama
Binadamu.
ni mtoto wake au hata mdogo wake ambaye anaweza kanisaidia kesho na kesho kutwa. Alibidi asogee pale eneo la tukio, au sio, aniangalie kama je, dogo kweli wanafanya kiki au anafanya kiki au kweli kapata tatizo. Mimi sio mpumbavu, au sio, mpaka napelekwa kwenye ambulance au kiukweli kitu ambacho mimi dua langu siku zote kwa Mwenyezi Mungu, nilikuwa naomba sana kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naonaga zile ambulance zinapita na hizi defender, namuombaga sana Mwenyezi Mungu, maombi yangu siku zote kama da Mwenyezi Mungu nilinde kijana wako. So mimi babangu kakaa gerezani si chini ya miaka 18. Kwa hiyo nilinde mja wako nisije nikapita kwenye zile sehemu, nisije kupanda kwenye zile gari mbili. Gari moja tu ambayo naweza nikapanda ni ya jeneza ambayo hiyo hamna mtoto anaweza labda akapinga. Ila hii ya defender pamoja na ambulance, Mungu namuomba, niko namuomba sana nisiweze kupita. So mtu kama Baba Levo ilibidi aje, na msanii yote ambaye alikuwa anahisi mimi nimefanya labda kiki, alibidi aje pale. Zini utakapokuja pale ungeniona nipo kwenye hali gani, ungekuja basi hadi huko Kairuki sijui, au sio? Ungeona hali yangu, ungejaribu kuongea na madaktari.
Ndio mtu unaweza kaenda hata kusema media au sio, ukaongea kama madogo alikuwa anaumwa kweli au aumwa kweli. Unaponiambia mimi natafuta kiki ni wakati mimi nina matatizo kweli, sio mimi tu peke yangu naweza nikajisikia vibaya, kuna mzazi wangu au sio. Mimi pale nimeenda kufanya kazi ya kusupport tu kwa msanii mwenzangu au sio, kwa wasanii wenzangu naweza kusema hivyo. Pia mamangu anapokuja hospitali anaona wasanii wenzangu ambao nimeenda kwa support, ambao kesho na kesho mamangu akiniambia mwanangu na shida labda ya kitu pesa ya mboga, naambia sina, afa naona naenda kusupport kwa watu fulani. Alafu siku ya matatizo kama hayo napata, mama anajikuta yuko peke yake, tuna wale wakina Mu, afu labda mfano anakuja kusikia kwenye radio, mabrother zangu hao wananisema kama nilikuwa nafanya content sio kiki kiki. Mzazi wangu nafikiri anajisikiaje brother? So unaelewa sio? So nilitamani msanii yeyote yule. Ndio labda Tanzania huenda ni nchi ambayo tunaaminika sana kwenye masuala ya content. Ila nilikuwa naomba ombi langu hapa mimi nilianza kuongea kauli kwamba mabantu ni wadogo sana ambao tuwezi kuaminisha umma. Kwa sababu hata nilichokiongea hapa siwezi nikawaaminisha watu kama kweli ni nini, na sitaki kuaminisha watu kwa sababu ina faida yote. Sababu naumia ni mimi. Yaani mpaka sasa maumivu ninayopata ni mimi. Watu wote ambao labda huenda tulienda kufanya vitu kwa niaba yao, still bado wanaweza kuhisi tu bado yani nimetafuta hizo kiki, au sio? So mtoto anapopata matatizo, cha kwanza kabisa kama upo eneo tukio, msaidie kwanza. Au sio? Sogea sehemu ya tukio, msaidie kwanza kama binadamu. Au sio? Muangalie, mpe msaada ule ambao kitu ambacho amefanyaje, amesema amepatwa nacho. Baada ya pale then mambo mengine ndo aje baadaye. Usianze kumshumu mtu kwenye mtandao kwa sababu yeye mfano mtu kama brother Baba Levo alilaumu kwamba si kapata kiki nani ni kiki tu sio kujidondosha vile. So bro, unataka nidondokaje? Yani nidondoke kichwa hivi ndio ujue kabisa nini? Au pale kungekuwa kuna msumari nidondokee nitoke madamu labda ndio uamini kabisa huyu haipo hivyo. Sisi ni binadamu, yani binadamu ni watu ambao tumezaliwa siku moja tunakufa siku moja, na kifo hauwezi kukipangia siku gani kukukuta, tatizo hauwezi kulipangia muda gani likufike. So mtu kama yeye alibidi aje eneo la tukio nini aniangalie, then kesho na kesho kutwa aende aweze kuongea lolote. So kesho na kesho kutwa anaingia kwenye mtandao huko huko, naona pia pia amepost kwamba da jamani naumwa. Nikacheka sana. Sasa brother yangu kumbe mwenyewe pia unaweza kaumwa. Why sasa mimi nisiumwe au why mimi nisidondoke? Sihisi kama kuna kitu chochote ambacho kwenye maisha kwa sasa hivi nafasi ambazo tumezipata na kihitaji zaidi ya kuwapa mashabiki muziki mzuri na wanapokea. Chochote tunachokifanya na mshukuru Mwenyezi Mungu kinapokelewa. Miaka hiyo huenda kabla tujajipata huenda mtu ukawa na akili nyingi za tofauti tofauti za kufanya vitu tofauti tofauti bado uweze kupata nafasi. Kwa sasa hivi nafasi tuliyoipata sidhani kama nahitaji kitu cha ziada. So nilipata matatizo. Anaweza kuipokea apokee, asiweza kuipokea tunataka tuwaone hao binadamu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa wao hayo mapendeleo kwamba wao ni watu ambao wa kipekee waliumbwa labda na udongo mwingine ambao hawezi kupata matatizo. Dunia ni hii, tasnia ni hii, so tumwachie Mwenyezi Mungu. Mimi namwachia Mwenyezi Mungu na namshukuru yeye mpaka sasa hivi nipo salama.
Inasemekana kuna mtu kama alikuwa anajaribu kukuchezea hivi, yani kwamba kuna muda anakupiga ugonjwa, kuna muda anakuacha unakuwa sawa, kuna muda anakupiga ugonjwa. Eh bwana, kama umetembea na mtoto wa watu huko ndugu yangu,
Mimi cha kwanza kabisa naamini sana kwenye Mwenyezi Mungu. Mimi situmii kilevi chochote, sinywi pombe kwa sababu na watu pia wakasema mnakunywa pombe, wengine sio ajala unaenda kupanda stage mimi
una kilevi chako special.
simaanishi hivyo brother Mchaga. Namaanisha ni kwamba mimi situmii kilevi chochote. Situmii kilevi cha aina chochote yote. Wallahi wa billahi, situmii kilevi cha aina yoyote ile. Ni mtu ambaye haiwezi kupita siku bila kuamka na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Siwezi kulala bila, siwezi kuamka bila alhamdulillah wala kulala na hiyo ashhadu, au sio? Ni mtu ambaye naamini sana kwenye Mwenyezi Mungu na dua, au sio? Mimi ni mtoto wa Kiislamu, au sio? Naamini sana kwenye dua sana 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 sana. Siamini kwenye mtu yote ambaye anaweza kanipa mimi matatizo zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Siamini. Kama kuna mtu ambaye anaweza akaweza kunipa matatizo mimi, basi mtu anaweza akajisikia la leo, yaani leo amke ampe matatizo kila mtu ambaye anamuona pembeni. Hakuna kitu kama hicho. Naamini Mwenyezi Mungu aliamua kunipa mimi labda niweze kuwa Mfano kwa wengine kwamba sisi ni binadamu ambao tunaweza tukapata tatizo muda wote saa yote, so tuweze labda kumkumbuka yeye pia, au sio? Ila pia tuweze kuthaminiana. Mtu anapoweza kudondoka, tusipeane misaada, tusianze kuishi, tusiziamini sana hizi content. Sometimes inaweza kushangaa mtu anadondoka kweli. Mnaweza kapost, jamani mimi nipo sehemu huko labda nipo sehemu huko nimekaa bao nimefanya nimekufa, kapost na mtu kwa paka na post. Yuko hawezi jua sehemu alikuwepo kuna tatizo gani. So tunabidi tu baadhi ya vitu tujaribu kuvipa kwanza userious. Yes brother.
Kwa na safari nyingi sana za kwenda Mkuranga kwa bi mkubwa ulienda kutengeneza kuweka
Mama yangu mimi akai Mkuranga.
ni wapi hivi ilikuwa?
Mama yangu mimi anakaa Mbagala. Yes, mama yangu mimi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam hata Temeke. Ila siku ambayo unanipigia simu kuna baadhi ya eneo ambao nilikuwa tumeenda kumalizana kule na piga huo hali yangu iwaje ilibidi tu niende huko kwa sababu mtu ambaye alikuwa anaenda kuniuzia hiyo sehemu ni mtu ambaye hakai hilo eneo, anakaa mbali. So hiyo siku ndo ilibidi aingie, then kesho anafanyaje, anasafiri. So hali yangu chochote kilichokuwa kinahitajika pale ni saini yangu tu. So hamna kwa aina jinsi mimi kutoka nilipokuwepo kwenda kumfuata mama Mbagala na kuelekea Mkuranga kwa ajili ya kumaliza hiyo issue kwa ajili ya mamangu mzazi.
Sio kwamba ulikuwa umeenda kuongeza nguvu fulani hivi.
Mimi binafsi sijawahi kufanya kitu chochote kinacho kitofauti na Mwenyezi Mungu.
Kuingia kwa mganga ndugu yangu tu.
Sijawahi kuingia kwa mganga. Sijawahi. Kama kwa yani pia wakati na labda tunatafuta nafasi, unaweza ukaisikia zile labda unaweza kufanya kitu fulani, kitu fulani kinaweza kawa na nini, ila amshukuru Mwenyezi Mungu. Ila dua mimi babu yangu ni shekhe kabisa, ni ana mwazini mkubwa sana na mswalishaji, siwezi nikaikaje, ila ni mtu ambaye ana nini, ana uongozi mkubwa sana msikitini pale Mbagala rangi tatu. Yes.
Huo ni umuhimu wa sasa hivi sasa kuwatafuta ndugu zetu kwa ajili ya kujiweka sawa, kujipanga, kwa sababu kama tumeshaanza kutingishwa hivi mzee wangu.
Hapana, mimi nimepata matatizo ya kiafya. Ningeenda hospitali kwa sababu unaweza, watu wengi sana wanaweza kupeleka hospitali wasione tatizo, wakapeleka hospitali wasione tatizo, ila wakapeleka kuna kama gari tu. Unaweza kupeleka hiyo gereji watu wakazidi kuiharibu hiyo, wakafanya hivi, ila ukamkuta na fundi. Mimi gari yangu nimeinunua kama wiki hii, wiki inayofuata ikanazingua, kuna kitu kanazingua. Nimetafuta sana mafundi. Kila mtu anaongea lake, anaongea lake, gari mpya ambaye hii kila kitu anaonyesha. Nikaenda kuna mwana mmoja tu anaitwa sijui nani, sijui Malejeta. Kumbe je swala liko issue kuna kwenye rejeta, sio kuna issue gani, sio akaja tu akaligusa, yani akakaa nao lisali moja tu. Hawezi kwa mimi toka ninunue gari yangu, haja kunizingua zaidi ya hiyo siku tu. So kila mtu ana ufundi wake. Kwa hiyo hata mimi nilipopelekwa hospitali ya nini Kairuki sijui, nilikuwa sija, kila mtu ana daktari ana huwa anakuja kwa hajapata tatizo, ila nilipoenda Muhimbili walivyoniangalia wakakuta tatizo, na mpaka sasa hivi natoka nje na japokuwa bado navaa miwani, ila natoka nje na kila kitu naenda sawa. So siamini kama kuna mtu anaweza akanifanyia hivyo. Siamini. We.
Na kwa sababu mwenyewe uko vizuri. Maana unaongea kwa ujasiri.
Na nikiwa na mimi naamini hakuna mkuu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mtu kama huyo mkuu zaidi ya Mwenyezi Mungu, tutakufa wengi sana.
Bila uchawi si upo.
Mimi watu wanasema upo, ila mimi sijawahi kukutana na hivyo vitu. Huenda sasa siku labda nikija kuona mtu, kwa sababu mimi naonaga kwenye movie watu wanayayuka. So nataka I wish siku nimuone mtu akakaa kwa mtu anayayuka. Nikija kuona kama kweli live mtu anayayuka, naweza nikaamini kama basi uchawi kweli upo. Ila sija kuona mtu labda anayayuka vile, ila mazingaombwe yale kuna shuleni labda kuna watu wanakujaga ile ya hiyo naona. Hata safi kuna ule jamaa ule si kwenye cheka tu si wanafanya nini vile naona. Mazingaombwe najua, ila uchawi sija kuamini.
Mtu amekaa pembeni akawazumu akasema madogo anapata sana show hawa siku hizi. Ngoja tuonyeshe.
Wachawi sio hapo umesema. Wewe unakuonyesha kwenye muziki kuna watu wanga. Wewe wakina nani hao?
Wapo sana wengi.
Wakina nani hao?
Mimi sitaki nitaje ndugu yangu, ila yupo ndugu yangu mmoja
Nani?
anaimba muziki wetu wa Kiswahili.
Anaitwa Makabila. Ndio Makabila. Ni brother, ni mtu ambaye mimi namjua sana. Ni mtu ambaye tu anajaribu tu kucheza tu na akili za watu, ila ni mtu ambaye sidhani kama kweli anaamini hivyo vitu. Yeah, na yule sio mchawi, ni anaongea kama yeye anaendaga sehemu za waganga. Yes.
Sasa inabidi tumtafute pia tuombe kama kaushauri fulani.
Nitamtafuta.
Maneno mawili mimi nataka maneno mawili tu kwa Baba Levo ambaye amesema kwamba ulikuwa unatafuta kiki.
Upendo, yani mimi na upendo, tupendane. Upendo, tupendane. Yani wewe unaniangalia, mpende mwenzako, yani mpende mwenzako, mpende ndugu yako, mpende rafiki yako, mpende yeyote yule ambaye unahisi ukimuonesha upendo yani haiwezi kukuwasili chochote. So upendo mimi na imani ni kila kitu. Hauwezi ukasema uanze kumshutumu mtu kabla wakati wa kumuonyesha yote. Yani mtu kama brother Baba Levo angekuja kunionyesha yote yani ya upendo kwamba da mdogo wangu kadondoka nifanye tu kwa sababu ni brother, ni mtu ambaye tushafanya kazi nyingi sana. Then angekuja yani angeonyesha hali zote zile, alafu kesho na kesho angekuja hata kuongea nikamwambia brother tunajua anazingua, ila lisa najua. Ila najua kabisa ni mtu ambaye hajawahi kuja kuona chochote. Alafu anaenda kuongea hivyo kwa lazima ni catch au sio? So wewe unaniangalia na kusisitiza uwe na upendo kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa ndugu zako, kwa kila mtu ambaye unahisi anahitaji kuona upendo tu. So upendo ni kila kitu kwenye hii dunia, kwa sababu kuna leo pia kuna kesho kwa Mwenyezi Mungu. So tupendane. Press up.
Okay. Hivi baada ya tatizo kutokea Nandy alisemaje? Alikutafuta Nandy? Tuseme tu ukweli, tuzungumze ukweli.
Mimi sitaki kuongelea yani mambo mengine, nani akuja nani akuja. Nimejaribu kuongea Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye umeniuliza kwa nini mpaka Baba Levo ameongea hivyo, ndio maana nimejibu, ila sitaki nikisema labda Nandy hakunitafuta kuja sijui labda sijui msanii fulani kule, nitaanza kuweka kukachi sana. Yani utaona kama dogo vipi babu, kwa hiyo ugonjwa mwa dunia hii. Unajua zile watu wengine wanasema babu mwa, kuna watu wapo wapi hospitali wanaumwa hawajui hata kutembea. So tufanye tu kama hali ya kawaida, ila tu nazidi kusisitiza ni upendo ambao mtoto atakapopata tatizo tujaribu kumuonyesha upendo, alafu mwingine atafuata baadaye. Hivyo tu sitaki kuongea nani na nani alinisaidia, ila mimi mtu ambaye mpaka kesho naweza nikamtaja kiukweli kabisa, ambaye alikuwa bega na kwa bega na mimi kuniuliza hali inakuwaje kwaje. Sana sana ni presenter ambaye ni kuna Bidazen, shout out sana kwako brother, shout out sana, Mwenyezi Mungu akujalie. Amina Ali ni mtu ambaye yani toka anadondoka pale ni mtu ambaye nasikia alikuwa analeta feni kunipepea kuhakikisha nakuwa sawa. Pia na Mchaga ni mtu ambaye kunanuliza leo umekuaje, vipi, tunaweza unajua zile leo unajisikiaje, unajua zile ni nyinyi watu ambao naweza nikasema kwa watu ambao wapo kwenye tasnia, ila hawezi kuamini mtu yote ambaye nimeweza kukutana naye kwa siku mbili hizi tatu. Na mimi pia sikuwa na haja ya kumuelezea sana kwa sababu nilikuwa nahisi haina faida yote, uamini usiamini, kimpango wako, mimi naishi maisha yangu. Kila mtu alikuwa anaamini kwamba labda ni kiki. Na pia na sikuwa anawaza sana kwa sababu pia watu ambao nilikuwa nakutana nao ni watu ambao wanapenda sana kiki sana. So nilikuwa nahisi wanahisi labda hao inauma, labda ile inauma.
Ndio maana ningewakuta wao.
Ayo jamaa unajua kapita kwenye njia zetu unajua. Unajua eti ningepita nao mimi, unajua zile. Kwa hiyo nikahisi labda wanani, kwa sababu kuna mtu kiukweli nilikutana naye aliniambia kuna maneno ambayo kiukweli nilijisikia vibaya sana. Ila kwa sababu ni
Alikwambiaje? Tunaweza tusimtaje lakini alikwambiaje?
nikiongea pia huenda kaelewa afu akasema kumbe mdogo wangu remind. Ila aliongea tu maneno ambayo kiukweli hakupaswa kuniongea vile. Unavokutana na mtu ambaye amepata kitu kama kile cha kwanza kabisa. Afu pia ujue wengine sisi tuna sudi mbaya ujue. Sasa ujue mimi mamangu kitu ambacho ananiambia, mamangu una sudi mbaya. Baba mimi na sudi mbaya. Yaani ndugu yangu mimi nina sudi mbaya. Na imani huenda ile swali ingemkuta mtu mwingine. Bana, yani hapo nyumbani kwake kashaletwa zawadi kama zote. Unajua zile pole pole. Ila kwa kuwa huyu mtoto wa mabantu, unajua street king sasa tu. Watoto wa mitaani. Unajua zile, na imani kuna watu ambao kuna namba hizo zingine kazi zimedondoka. Oh my god dunia yani unajua zile poza zingekuwa nyingi zaidi kadondoka tu Mabantu, unajua zile. Ila na imani Mwenyezi Mungu amenipa nguvu zaidi ya kupambana kuhakikisha siku moja Mabantu nakuja kuwa nembo ya hili taifa, ambapo kesho na kesho kutwa chochote kitakachotokea kila mtu appreciate kama vijana wanapiga kazi na wanahitaji kuleta heshima kwenye nchi. Basi tu.